Rais Wiliam Ruto na Rais wa Shirikisho la Kandanda humu nchini FKF Hussein Mohamed wanatarajiwa kuzindua rasmi ligi ya Kenya United mapema mwezi ujao. Kwa mjibu wa mwenyekiti wa shirikisho la kandanda tawi la Mombasa, Alamin Abdalla, mashindano hayo yatajumuisha timu nane bora za wanaume na wanawake kutoka kaunti zote nchini. Kulingana na Alamin, hatua hiyo inawapa kina dada nafasi sawa za kushiriki mashindano ya kandanda, jambo ambalo linatarajiwa kuinua viwango vya kandanda ya wanawake.
Week tulimaliza Men's County League na Coast Stars ambao ndio mara yao ya kwanza kuingia kwenye hii ligi, wamechukua ushindi na wao ndio champions wa Mombasa County. Na vile vile upande wa wanawake I think tumemaliza ligi yao. Tulipata for the first time, ndio mara ya kwanza kucheza hiyo ligi, tulikuwa na 8 teams ambazo zote tulimaliza vizuri na mshindi akapatikana, na hopefully mambo yakiwa mazuri I think tutafanya gala yetu before end of February. Issue ya Kenya United Cup ambayo imekuwa sponsored na His Excellency the President of Kenya Dr. Ruto ni kuwa tunaenda launching next week, hopefully on 4th we launch officially by His Excellency I launch, na kila county according to the program ni kuwa the best 8 teams ndio zimechukuliwa, na safari hii naonavyo imekuwa well balanced kwa sababu timu za wasichana pia hazijasauliwa. Kwa hivyo tutakuwa na 8 best teams za wanaume za county, at the same time tutakuwa na best 8 teams za wanawake. Naam.
Alamin aidha amesema shirikisho pamoja na serikali zimeweka mkakati mwafaka kuhakikisha kwamba timu zote zitakazoshiriki michuano hiyo zinapata ufadhili ili kutoshindwa kushiriki kikamilifu ligi hiyo.
Tunakuja na mikakati ambapo president wetu kidogo schedule yake imekuwa very tight. Ameongea na several companies za Mombasa hapa, ni kuwa mfano kama Mombasa Maize Millers, Dollars and others, na Jeffrey Foundation na other KPA, ni kuwa zisponsor angalau hizo timu so that hizo timu zisitoke katikati. Kwa hivyo changamoto kubwa ni kuwa timu za Mombasa ama za Coast zina travel zaidi kwenda bara ambapo inakuwa too expensive. Kwa hivyo His Excellency, yani president wetu wa FKF amelitilia mkazo hilo jambo na yuko tayari kuleta sponsors on board.
Wakati huo Alamin ametoa wito kwa washikadau wa kandanda kaunti ya Mombasa kushirikiana ili kuhakikisha viwango vya kandanda vinaimarika katika kaunti ya Mombasa. Amesema milango yake iko wazi kwa mazungumzo ili kuboresha sekta hiyo.
Si wenzangu ambao wanapenda mpira, stakeholders wenzangu kama association and other people to come on board, ni kuwa tushirikiane pamoja, tuangalie vipi sisi tutapeleka huu mpira wetu pamoja, kwa sababu kukiwa na more than two organization ambayo inapeleka mpira wa Mombasa, then tunawa confuse sponsors, those companies, at the same time tunawa confuse wanasiasa, at the same time pia tunawa confuse vijana wetu ma players. Kwa hivyo ndio kaona mpira wetu umeenda chini sana kwa sababu ya hizi wrangles, ambapo mimi nimefungua milango yangu iko wazi kwa anybody aje on board, tushirikiane naye pamoja, tupeleke mpira as FKF, kwa sababu it's only FKF ambayo ni kwa recognize na CAF na FIFA. Kwa hivyo if we want growth then we have to work together with FKF.
Ali Vincent, Benvin TV.